Ni malaika ila waliokosa, ndio mashetani, malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Kwa lugha nyingine wanaitwa malaika waliokosa, ndio mashetani. Lakini kitabu cha Yuda sura ya kwanza, Yuda sura ya kwanza, uzuri Yuda ina sura moja tu kabla ya Ufunuo. Yuda sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema hivi: na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, wanaitwa malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini waliacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele, katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku hii. Kwa hiyo jina jingine ya mashetani wanaitwa malaika waliokosa au malaika wasioilinda enzi yao. Yaani ukimwambia kaa hapa unakuta amehamia kule. Ni malaika. Nasisitiza neno malaika kwamba mashetani na nyewe ni malaika ila waliokosa, ila malaika wasioilinda enzi zao, au wanaitwa malaika wa joka, malaika wa joka. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ninakupitisha kwenye maandiko, wale watu wabishi wabishi tumalizane hapa. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 ule mstari wa 9. Biblia inasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hebu sema na malaika zake. Kwa hiyo joka alitupwa pamoja na malaika zake, ndo hao mapepo wanaowaona hapo. Sasa wale viumbe wasioonekana kwa sababu ya asili yao, kama majini, kama joka, kama mapepo, mizimu ya ukoo, sijui makorokoro gani, wana sifa moja kubwa. Sifa moja kubwa ya viumbe wasioonekana kwa sababu ya asili yao ni uwezo wa kubadilisha maumbo. Kama kuna sentensi unatakiwa ikumbuke hiyo. Viumbe wasioonekana kwa sababu ya asili yao wana uwezo wa kubadilisha umbo. Yaani jini akabadilisha umbo akawa mtu, na akaja kwako akakuomba maji ya kunywa na ukampa. Ukampa mtu, lakini umempa jini. Jini anaweza akabadilisha umbo akawa panya. Kuna watu ndani mwenu mna panya wenye akili ambao ukitega sumu awali, usipotega wanakula. Panya ambaye anaweza kaenda kwenye sanduku akatafuta nguo yako ya ndani peke yako, ndo anazitoboa pale katikati. Panya ambaye anatembea dalini kama farasi, unasikia bu, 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 bu. Utafikiri labda ni paka, kumbe panya. Ana uwezo wa kubadilisha umbo akawa mtu. Anaweza akabadilisha umbo akawa chochote. Zingatia hicho. Viumbe wasioonekana wanaweza kubadilisha maumbo. Nisome maandiko kama matatu hivi kwa habari hiyo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, kati ya andiko ambayo wanalipenda sana. Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa pili, wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo sura ya 18, Biblia inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na miamori ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, anatazama watu watatu. Hebu sema watu watatu. Ehe. Amekaa pale nje kwenye mti anapunga upepo, ni wakati wa kiangazi. Akaona watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema yake, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yalete basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, fanya kama ulivyosema. Hebu sema fanya kama ulivyosema. Ibrahimu amekaa pale, akaona watu ni wanaume, na kulikuwa hakuna bodaboda, miguu imejaa vumbi. Akasema, jamani, karibuni, jamani, karibuni, karibu. Walikuwa na upendo enzi za zamani. Sasa hivi unakaribisha mtu bila kumjua. Ha. Karibuni. Hebu kaeni basi, yalete maji kidogo, mnawe miguu, naona imejaa vumbi, wawaandalie na chochote kitu mkale, alafu mfanyeje? Muendelee. Wakamwambia, fanya kama ulivyosema. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akasema, akaenda hima hemani kwa Sara, Akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi wake, naye akaimiza akaiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Hebu sema nao wakala. Bahati mbaya watu wengi tukisoma Biblia tunaisoma tu kiroho. Nataka sasa uisome kimwili, si ndio? Mama, mmemaliza kunywa chai Jumamosi, tena mmekunywa chai na kiporo cha ubwabwa, na ubwabwa umeisha. Ghafla amekuja wageni watatu wanaume. Mume wako anakuambia, samahani mama, kuna wageni, hebu fanya fasta fasta, kuna kitafuno, anambia kimeisha, hebu waandalie mkate. Ukisoma kwenye Biblia unaona kwamba akaandaa mkate. Ninataka uwashumu process za kuandaa mkate sio dakika moja. Hakuna oven hapo, hakuna mashine ya kukuchangia changia unga, haipo. Ni zama za mawe za kale. Yaani ukisoma kwenye Biblia unaweza kusema kwamba ni vyepesi akaandaa mkate, sio rahisi hivyo. Kwa hiyo wale jamaa wako sebleni, wako nje wanapiga story. Ingekuwa sasa hivi walikuwa wanaangalia TV, wamenawa miguu, wameangalia TV. Mama, chukua unga wa ngano, anza kuukanda kwanza mpaka uwepo ndani, alafu ukande, weke amira uumuke, alafu washe kuni, kwa sababu hamna ovena. Ukisoma Biblia haraka haraka unaona kama ni kitu cha dakika sifuri, sio kweli. Alafu akakimbia akaenda kundini kwake, kwenye zizi kuna ng'ombe, akachukua ndama aliye laini, akampelekea kijana, hebu muandae huyu ng'ombe tuwapikie wageni mboga. Natamani wewe baba fikiria process za kumkamata ng'ombe, ukamchinja, ukachuna ngozi, ukakatakata nyama, ukaosha, ukampelekea mama jikoni, akachemsha nyama ikaiva na mikate. Jamaa wako anapiga story. Alafu baadaye Biblia inasema akawaandikia mbele yao, akafanyaje? Nao wakala. Aliona watu wangapi jamani? Watatu. Ukiendelea kusoma kutokea hapo sasa, baada ya kula wanaondoka, Ibrahimu anawasindikiza. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tusimwambie Ibrahimu. Wakamwambia Ibrahimu, sisi ni malaika. Malaika? Wamekula supu na mikate. Sasa hivi ni supu na chapati mbili. Ukiagiza wale walaji wa supu mnaelewa, ukiagiza supu na chapati unaletewa ngapi? Utafikiri imeandikwa. Hawa wamekula supu na mikate, watu miguu wamenawa kabisa miguu. Kuna mmoja aliomba kwenda haja ndogo, hawaandiki tu Biblia. Na wewe usijiongeze masaa yote mpaka ng'ombe akachunwa, mpaka akachemshwa, mpaka akaiva, mikate ikaiva. Watu wanakula, kumbe ni malaika ndo wanaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, lakini wamekuja kama watu, na supu wamekula, na mikate wamekula, na miguu wamefanyaje? Wamenawa. Sio kila anayetembea barabarani ni mtu, takufa vibaya. Wengine ni malaika, wengine ni mashaitani. Sifa ya viumbe wasioonekana, wanaweza kubadilisha maumbo. Sasa ni watu. Alafu kusoma sura ya 19, huku si walikuwa watatu? Wakafika Sodoma na Gomora, wako wangapi? Wawili. Mmoja alipotelea wapi hatujui. Ni warembo baraa wale wa Sodoma wakataka kuoa. Kasome. Huku walikuwa ni wanaume, huku jamaa wanataka kuoa. Sema kuna visu viwili vimekuja kwa Lutu, mwanangu, hivi visu ni hatari. Wameshabadilika sasa, wakawa warembo, watu wanataka kuoa. Huku walikuwa ni wanaume, wamenawa miguu, wamekula supu na mikate. Huku ni wanawake, watu wanataka kuoa. Tongoza tongoza yako. Na tongoza sio mtu. Mwanzo sura ya 32. Ninakupitisha hapa, lakini kumbuka ni magonjwa ya kutengenezwa na kupeleka. Mwanzo sura ya 32 mstari wa 22 hadi 25. 22 hadi 25. Akaondoka usiku ule, akatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, wakavuka kivuko cha Yakobo, cha Yaboki. Akamtwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Hebu sema mtu mmoja. Huyu aliyeshindana naye mieleka ni mtu au ni malaika? Lakini Biblia inasema ni nani? Ni mtu. Wakashikana kabisa mieleka ki. Yakobo anafikiri anashindana nani? Na mtu, kumbe ni nani? Ni malaika kawa mtu. Alafu Yakobo akamshinda malaika. Sasa kuna watu hawamuelewi. Sio rahisi mwanadamu kamshinda malaika. Unajua kwa nini alishindwa? Mzee, unajua kwa nini alishindwa? Ukitaka kushinda vita, pigania uwanja wa nyumbani. Malaika ni roho, alichokosea alikuja kupigania mwilini. Uwe mjanja kama tai. Tai hana uwezo wa kumshinda nyoka ardhini. Anachokifanya tai, anakutoa ule uwanja uliouzoea, anakupandisha juu, hata kabla hajakudonyoa anakuzungusha, unapigwa kwanza wenge, alafu anakuachia nyoka. Kabla hajatoa anamchakua chap, anamrudisha tena chap, mara tatu, nyoka absent. Chini nyoka ni mjanja, ukimtoa kwenye ardhi hana ujanja. Ndio maana malaika alivyoona amezidiwa, wanaume alivyoona amezidiwa, lile andiko lisome, akampiga chini ya uvungu wa paja. Unaelewa alipopiga? Unatoa macho tena. Kwenye mapaja chini ya uvungu akapiga ngumi. Wanaume mmeelewa hapo? Ndio Yakobo akaishiwa nguvu. Akipiga hapo lazima ulegee. Sikia inafahamu. Lakini ameshikana mieleka na mtu, ila ni malaika. Kumbuka ni magonjwa ya kutengeneza na kuona kwamba viumbe wasioonekana wana uwezo wa kubadilisha maumbo. Yoshua sura ya 5. Yoshua sura ya 5 ule mstari wa 13. Yoshua sura ya 5 ule mstari wa 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho. Kuvua macho maana yake ukainua macho. Akavua macho yake na kuangalia, na tazama mtu mme akisimama karibu mbele yake, naye alikuwa na upanga wa wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea akamwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa, nili amri wa jeshi la Bwana. Yoshua akaporomoka uso kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamwambia, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Ameenda vitani, alivyoinua macho hivi akakuta jamaa afande mmoja kapiga combat, ana mikuki na kila kitu. Yoshua akamwambia, wewe uko upande wetu au upande wa adui? Akamwambia, wewe, mimi siko upande wenu wale wa upande wa adui, mimi ni jeshi la Bwana. Akajua ni malaika, akainama, lakini amekuja kama afande. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuonesha wale viumbe wasioonekana wana uwezo wa kubadilisha umbo akawa kitu chochote. Nitakuonesha tu maandiko mengi, akawa kitu chochote. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11. Luka Mtakatifu sura ya 11. Kuna mtu unaumwa, natamani unielewe hapa, alafu nitakuelekeza namna tunavyoomba. Achana na mambo ya kuambia omba kwa jina Yesu Baba na kutazama wewe, achana hayo mambo. Luka Mtakatifu sura ya 11 ule mstari wa 11 hadi wa 13. Luka 11 11 hadi 13, Biblia inasema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate anampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kumbe Mungu tukiomba anatupa. Kama sisi tunaweza kuwapa watoto wetu vipawa vyema, ingawa sisi ni wenye dhambi, inakuwaje Mungu namuomba afya afu asikupe? Wakati Mungu amesema kabisa, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote. Waraka wa 3 wa Yohana Sura ya kwanza ule mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Inawezekanaje Mungu akataka tuwe hivyo? Sisi tuumwe, inawezekanaje? Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba magonjwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu mna imani zenu. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Nitakupeleka tu tutaelewana. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 ule mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Narudia, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa hiyo ukijisikia unataka kuumwa tezi dume, we nichukie mimi. Sababu nikianza kuomba nasema naamuru yeyote anayenichukia na kuletea wewe moto. Lakini amesema ataweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa hiyo magonjwa sio fungu letu. Kuna maandiko mengi Mungu amesema kwa habari hiyo. Sasa Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15. Nataka nisogee lakini natamani nikupe maandiko mengi kidogo. Kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema 15:26, neno la Mungu linasema, akamwambia, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, nami sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe na afya njema. Kitu gani kinatokea tunaumwa? Sasa wale mashetani, nisikilize sasa, wale viumbe wasioonekana kwa sababu ya asili wanaweza kubadilisha umbo. Kwa mfano, hapa tulipo hakuna anayemuona Mungu. Kuna watu hawaamini hata kama Mungu yupo. Kiwaambia praise simameni, ndio maana tunapenda sana praise. Mkitaka semina iende vizuri, praise wakae vizuri. Kwa sababu Mungu anashuka kwa njia ya sifa, sio kwa mahubiri, sifa. Wakiabudu tukaabudu, tukamsifu Mungu, tukaabudu, tukamsifu Mungu, ghafla utashangaa hali ya hewa imeshabadilika. Unashangaa kabisa, unashangaa watu wanashuka kwenye viti wanaanza kulia. Watu wananena kwa lugha. Watu wanasema kwa kweli ibada ya leo Mungu amefanyaje? Ametutembelea kabisa. Ukimuuliza alikuja amevaaje? Unagundua umesema uongo, hujamuona Mungu. Ila kuna hali fulani hapa bwana yuko Kiaruzi rafiki yangu. Kuna wakati walienda Dodoma kwenye kongamano, walivyorudi sasa wakapitia Bwawani, baadaye wakaja Mtwara. Sasa na baba askofu na nani wakawa wanafanya ibada ya shukurani. Tana fellowship wanamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano. Nikaomba niongoze yale maombi, ingawa mimi sikuenda kwenye kongamano. Sasa watu wanaposimama kushuhudia wakasema, jamani, yani kongamano la Dodoma mwaka huu, ai, tumemwona Mungu live. Yaani unajua tumemwona Mungu live. Yaani mimi nimeenda makongamano mengi, lakini hili Mungu nimemwona live. Sasa mimi hivyo simama kutoa neno, mimi mbavu sina. Yaani nimetoka kwenye kongamano na uongo juu. Uongo tena. Haya, mlimuona Mungu alikuwa amevaaje? Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi, alikuwa amevaaje huyo Mungu? Ninyi hamkumuona, mlimuona Mwakasege. Ndio mnamuita Mungu Mwakasege. Alikuwa mtu ni Mwakasege, ila katika kufundisha na kuomba kuna hali fulani unahisi kabisa uwepo wa Mungu, unauhisi kabisa, ila Mungu mwenyewe fanyeje? Humuoni. Kwa hiyo ile kuhisi uwepo wa Mungu, ni kweli Mungu anakuwepo, ila haonekani, but you feel the presence of God. Kuna mtu pia naye anakuchukia, anatoka anaenda kwa mganga. Mganga naye kama ninyi huku mnaposifu hivi, mganga naye anapiga manyanga yake, anapiga manyanga yake, na yeye hayaoni mashetani, hayaoni, ila anahisi uwepo wa mashetani kama unavyohisi uwepo. Tatizo ukimuuliza mchawi mmoja aje ashuhudie hapa, hawataki kushuhudia, lakini lazima awepo hapa.
Anahisi uwepo wa mashetani. Sasa kisha yahisi akapanda, anaambia nendeni, nendeni kwa Hamisi, nendeni kwa fulani, mkifika mgeuke kuwa vidonda vya tumbo. Wanakuja ndani mwako wanageuka na kuwa vidonda vya, na shida inaanzia hapo. Mashetani waliotumwa wakaja kwako wakageuka. Umesikia maandiko wasema yule pepo akamtia kifafa. Kumbe pepo anaweza akakutia kifafa, anaweza akakutia pressure, anaweza akakutia vidonda vya tumbo, anaweza akakutia kisukari, na wakapima wakaona kisukari. Teknolojia ni nzuri, ila kuna mahali mimi imeniuzi. Wa mama, achana na mabinti, wa mama watu wazima. Mimi nakuwa kulikuwa hakuna taulo ngumu. Unajua zile taulo ngumu hazikuwepo. Kwa hiyo binti anavunja ungo, si ndio? Binti anavunja ungo, alafu mama anamkatia vipande vya kanga, anaelekezwa namna ya kuvifua na kuviweka. Hivyo vitatubika mpaka vije vichakae, ni muda. Na walikuwa very smart. Sasa hivi watu wana taulo ngumu, anachukua, yuko shule boarding, anatupa kwenye dustbin, kijinga kijinga tu. Na kuna mtu anachukua vile anaenda kufanyaje? Kutupa. 2025 niko Mtwara, nikushuhudia kidogo. Rafiki yangu, binti yangu, rafiki yangu sana akaja kanisani fellowship, lakini baada ya kipindi amechoka kweli. Akaniambia, baba, naomba nikuone. Nikamwambia nimechoka. Akasema hapana, naomba ongee na mimi tu kidogo. Nilivyokaa naye kwenye benchi hivi akaanza kulia. Akamwambia nini? Ana laptop kake. Akasema wiki nzima hii nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nimetumia dawa, bahati nzuri naye ni daktari. Tumia dawa lakini bado. Kwa hiyo nikaamua kwenda hospitali ya kanda kufanya vipimo. Alivyofanya vipimo akaambia ana vimbe kubwa tu. Ana kasidi kake akaniwekea hapa. Nikaangalia, sema umeona huu ni uvimbe, uvimbe. Ehe, wakasemaje? Akasema daktari ameniuliza una mtoto? Hapana. Una mchumba? Hapana. Una mme? Hapana. Akaniambia bwana, jitahidi ufanye vyovyote uwahi uzae, kwa sababu hizi vimbe mwisho wa siku zinaweza kukuzuia usipate mtoto au kalazimika kutolewa kizazi. Sasa binti anajiuliza naenda kuzaa na nani? Umeokoka mwenyewe alafu mtu akwambia jitahidi uzae. Sasa inabidi umtafute mtu, bwana, naomba unizalishe. Nikamwambia una hakika una uvimbe? Akasema mtumishi, huu hapa, si unaona hii hapa, ananionyesha kabisa kwenye. Nikamwambia lete mkono wako, lete mwanangu. Alileta, nikamshika hivi, nikamwambia nazungumza na mashetani mliokaa ndani yake. Yakaita. Mama jirani katoka, ana nyumba mnaziita apartment. Apartment imezungushiwa ukuta, anakaa peke yake. Kafua nguo, kaacha nguo zake za ndani tatu nje. Sio nje ya ukuta, nje ndani ya uzio, na ni ukuta na kuna geti kafunga. Huyu mama akasema mimi nimekuja kwake kichawi, ile nguo yake nyekundu nimechukua uzi. Hajachukua chupi, kachukua uzi kwenye ile nguo, akapiga fundo matatu. Andika Kumbukumbu 18:11. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 11 imeandikwa, asionekane kwenu mtu anayeroga kwa kupiga mafundo. Nini maana ya uchawi wa kupiga mafundo? Ni mpaka apate kitu kilicho mwilini mwako. Umekanyaga anachukua nyayo, umetema hata anachukua, umetumia hata ngome, anakusuka nywele, anaoka na nywele. Kama wamama mnavyofunga hela kwenye kanga, anafunga. Akapiga fundo la kwanza, ananuizia awe na uvimbe, la pili uvimbe, la tatu uvimbe, akaliweka huku, akaota uvimbe. Daktari wamepima, wameona ni uvimbe kweli, ila wakutengenezwa, wa kichawi.
Piga, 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 toa mauvimbe yenu. Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akarudi kanda. Wakamwambia uko tayari kwa operation? Anasema nataka tucheki tena. Hamna uvimbe. By using your biology explain. Hamna uvimbe. Manake huu uvimbe aliyokuwa nao ametengenezewa. Kuna watu mnaumwa, hamuumwi. Mimi nakuhakikishia kila ugonjwa wa kutengenezwa lazima ukuachie katika jina la Yesu. Lazima ukuachie katika jina la Yesu. Ninazungumza kwa utaratibu ili kusudi dozi kuingie. Swali langu la kina mama ni mabinti wangapi wamepoteza nguo za ndani and they don't care. Kama amechukua uzi. Ndio maana zile enzi za zama za mawe za kale nazipenda. Kwa sababu kuwa na nguo za ndani, kuwa nazo tatu unazitunza vizuri. Sasa hivi binti ana nguo za ndani 31, ya tarehe 1, ya tarehe 2, ya tarehe 3, ya tarehe 4, ya tarehe 5, ya tarehe 6, kila tarehe na nguo yake, nyingine anavaa mbili mbili. Ukienda nane nane zinauzwa mpaka kwa mafungu, unapewa na nyongeza. Kwa hiyo hata ikipotea mtoto, tuulizane wazazi, mtoto anaenda kuanza form 1, unamnunulia nguo za ndani 12, anarudi midterm ana 2. Hakwambia zimeibiwa. Na wewe unaenda tena unafanyaje? Unanunua nyingine. Kujiuliza anayeziba za kwako ni nani? Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akakufunga akakuwekea magonjwa. Ushuhuda ambao siupendi sana lakini unafundisha. Maana kuna rafiki yangu hapa. Niliwahi kuumwa kiuno bwana. Kiuno kinauma ujue. Jamani, kiuno kinauma. Niliumwa kiuno. Najitahidi kuomba wapi? Nikaomba maji kwa damu ya Yesu, nafungua bomba, kuinama wapi? Natembea nimenyoka hivi. Wanauliza afande Kabyemela vipi? Kigoma hiyo, Kigoma Mungu anawaona. Natembea hivi. Nikaambia ni mwendo wa 2021, natembea hivi. Lakini kilichotokea siku ambayo naumwa ndo nikaenda kanisani, nimezidiwa, jamaa akaniambia nenda kama unakufa ufie kanisani. Sikiliza, ukiwa unaumwa usiache kwenda kanisani. Shetani anataka usije, wewe nenda umwambie, hawezi kukuchukulia kanisani tu nikuaishe kwenda kwa baba. Yaani anataka kupekee nyumbani. Mwambie kama unataka kuniua utanichukulia wapi? Kanisani. Naomba sasa, nikamfiatua mtu hivi, kiuno kinauma, niko ofisini kwa mchungaji. Akasema Kabyemela mshenzi, tumekutafuta sana. Tulivyokutafuta tukakukosa, tukaomba msaada, tukaletewa mtaalamu kutoka Nigeria. Kwa hiyo mimi mpaka natumiwa Mnigeria. Akatuambia huyu hamuwezi kumpata kirahisi, mfuatilie hatua zake. Tukakufuatilia, si ulitoka kanisani Jumapili? Ndio, pepo linaongea hivyo. Niko na mchungaji ambaye sasa hivi ndiyo dini Kigoma, mchungaji Hoza. Hii Hoza nadhani, ndio dini kule. Tuko ofisini namuombea mtu kiuno kinauma, lakini ndio napata majibu yangu kutoka kwa mtu mwingine. Akasema ulivyokaribia nyumbani kwako si kuna mwembe? Akasema ukajisaidia. Akisema kujisaidia na kuwa kama kuna tafsida, ukakojoa pale kwenye mwembe. Ulivyokojoa sisi tukachukua pale ulipokojoa. Na ni kweli nilikojoa. Akasema tulivyokwenda tukapiga mambo. Unajua mambo kama hivyo mtaka kujenga zile nani zile. Akasema tukapiga mambo, ishara ya kuvunja kiuno chako. Kwa hiyo hapo kwenye kiuno kuna mambo. Ndio maana nakwambia ukiomba usiombe kijinga kijinga. Alafu unamwombeaje? Mimi kuna watu wanashangaza, muombea adui yako aishi miaka mingi. Umeshapigwa mambo. Unamwombea tena aishi miaka mingi, akupige nyingine. Piga sana, piga piga. Nikamwacha mchungaji Hoza anapiga, nikaenda ofisini kwake kuna choo. Nikamwambia toa. Yule dada anataka kunishika mimi kwenye kona, anasema toa kwako huko, toa. Toa kwa jina la Yesu. Piga, toa. Mchungaji anaendelea kuomba. Nikaenda kwanza chooni kwa mchungaji. Hivi inama hivi.
Nainama kweli bwana, maumivu. Ila nasikia kama vile uliwahi kupakwa salimia. Mnakumbuka salimia nyewe wahenga? Ukipaka ile mwasho. Nikarudi kaambia, mbona bado panawasha? Mbona nasema mambo tumetoa limebaki tobo. Kaambia lizibe, ziba hilo tobo, piga. Asira, jua hapo nishateseka sana. Akajiziba, nikarudi tena chooni. Mchungaji aliuliza labda na bado, kumbe mimi naenda kutesti. Chuma hivi tayari bwana. Hivi tayari nimepona. Hey. Nikakumbuka hivi kwa nini wazazi wetu walikuwa wakikojoa wanatema mate pu. Wazee mtusaidie. Unafikiri walikuwa na kichefuchefu? Aro. Ni kweli sio kweli? Kwa nini walikuwa na mimi bibi yangu nimekaa naye akijisaidia tu lazima ateme mate pyu. Sisi ukilibwaga pyu pyu, kutema mate utemi, kuomba uombi, kwa jaji uombi, wanakupiga mambo sasa. Na akamwambia ni ushuhuda mbaya mbaya, lakini unafundisha. Ila akatafakari, kweli bwana, bibi alikuwa anatema mate. Mweza tu kukojoa anatema mate, anaondoka zake. Na sisi kumuuliza bibi, kwani unatema mate nini? Unaona ni nini? Ni kawaida. Walikuwa wanajua kuna kitu kinaweza kafanyika pale. Wazee walikuwa na busara. Wewe ukilibwaga umenyooka. Kwa hiyo ningeenda hospitali kwambia pingili, ule urojo unawekewa na neno refu la Kiingereza, ule urojo kwenye spinal cord. Sasa ule uteute ulivyopungua mifupa ikaanza kusagana. Kwa hiyo natakiwa uvae mkanda mgumu. Wenye mikanda oye. Lakini uumwi. Sio kila ugonjwa. Mimi nawaambiaga watu, ukiumwa usiache kwenda hospitali, ila anzia rohoni. Anza kwanza kwenye maombi, alafu ndio uende wapi? Hospitali. Watu mnachokosea, mnaanza kwanza hospitali, mnakwenda tukajaribu na kwenye maombi. Kwenye maombi umekuja kufanyaje? Kujaribu. Hilo lianzia wapi? Hospitali. Ninakuhakikishia, I have a lot of testimonies kwa habari ya magonjwa. Ninayo mengi mno mno. Mimi nayoongea na wewe, mimi nimepigwa kansa ya koo Mtwara. Kansa ya, si mnaogopa kansa? Mimi nimepigwa kansa ya koo Mtwara kwa kununua wali samaki makange ya 10,000. Aliyeniandalia akaniwekea na kansa. Na Mungu akaniponya. Mungu aliyeniponya anakuponya na wewe katika jina la Yesu. Anakuponya na wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiniambie sijui magonjwa daktari amesemaje haiwezekani, sio kweli. Hata kama ni magonjwa yenyewe au ni ya kutengenezwa, bado Yesu anaponya katika jina la Yesu. Kwa nakwambia vitu ambavyo naviona. Nilikwambia Kigoma nilipigwa COVID ya kutengenezwa na bado Mungu akaniponya. Mtwara nikapigwa kansa ya kutengenezwa na bado Mungu akaniponya. Mke wangu alipigwa sukari ya kutengenezwa na bado Mungu akamponya. Kwa nini asikuponye wewe? Kwa hiyo nakufundisha vitu ambavyo nimeviona, nimevipitia mimi, sikufundishi hadithi. Nimeona mtu ambaye mimba 8 zimeharibika, mimba 8 mpaka dada watu wanataka kujiua, mimba 8 ikibeba mimba ikafika miezi 4 inatoka, wanasema shingo ya kizazi. Sijui kizazi kina shingo, wamama mnajua. Shingo ya kizazi inashindwa kubeba mimba, inashindwa kusaidia, wanamfunga, wanafanyaje, mwisho mimba inatoka. Kuja kumwombea ni askari polisi. Askari polisi rafiki yake, depo yake. Nikamwombea akasema, mtumishi, sina shida kubeba mimba, shida ni mimba kukaa. Nikamwambia mimba utabeba na itakaa. Imefikisha miezi 6, akaniletea na sadaka ya shukrani 10,000. Mtumishi, kwa mara ya kwanza mimba yangu imefikisha miezi 6, ameshatoa 8. Ameenda mpaka miezi 9 akajifungua mtoto wa kike. Wakakubaliana na mume wake, huyu mtoto jina alitoe Kabyemela, ni wa kwake. Nikamwambia chagua kati ya Glory na Deborah, akasema tumemchagua Glory. Wazazi wake wako Songea, alikuja baba na mama kwanza tunaenda kumuona huyo mtumishi ambaye amesaidia mtoto. Yule dada nilimpenda sana, akasema Afande utaama Mtwara mpaka nipate mtoto wa pili tena wa kiume. Siku nimesomea uhamisho, ana mtoto wa pili wa kiume ana miezi 3. Madaktari mniambie shingo ile kwa inalegea, ilikazwa, nani alimwagia zege? Kuna watu mnauma lakini mmetengenezewa magonjwa. Unakunywa dawa lakini umetengenezwa. Kama mke wangu amesema na sukari 5 good years, 5 good years. Ni kujichoma tu ni kula vidonge, ni kujichoma tu kula vidonge miaka 5. Alafu nakuja kushangaa kumbe sio. Bwana Yesu asifiwe. Wale mashetani wanaweza wakatuma wakaingia kwako wakageuka wakawa ugonjwa. Shingo ya kizazi, huyu amepata uvimbe, mimi nimepigwa kansa, huyu kapigwa sukari, huyu shingo ya kizazi inalegea. Ni vyote vile vinavyowapata watu. Sikumbuki kama Kiaruzi alikuwepo. Hivi Kiaruzi wakati namwombea askari yule wa magereza, ulikuwepo kweli Mtwara? Kuna askari wangu mmoja bana, kuna mtumishi wa Kiaruzi, simama bana. Kuna watu hawamjui. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kaa bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Kiaruzi, nilikuwa naye Mtwara, nimefanya sana naye huduma. Askari wangu sasa. Askari wangu kambini, George Sergeant, akaumwa tumbo. Ni muhasibu. Amehangaika wewe pale, wametibia, baadaye akamwambia bwana nenda hospitali ya kanda. Kwenda hospitali ya kanda kupiga sijui didi kupiga, wakamtumia daktari wetu picha, lakini ni dalili zote za kansa ya tumbo. Ule utumbo ulivyojikunja hapa mwisho mwisho kama umeoza, anatakiwa afanyiwe operation. Lakini wakamlaza pale, mke wake amechanganyikiwa, ana watoto wake wawili maskini. Kaenda pale, na mimi sipendagi kuombea watu nyumbani kwao, kwa sababu kuna watu wanambia mtumishi, naomba uje nyumbani. Siji, uje kanisani. Mbona watu wanabeba watu wanawapeleka India, wanawapeleka wapi, wanawapeleka. Mimi Mungu wangu ni wa kutembeza kama machungwa, njoo huku, nakuja, njoo huku, siji. Mwenyewe jeuri vile vile. Uje kanisani, mbebe mgonjwa wako mlete hapa. Mtumishi, nitakupa hela ya mafuta. Siji. Unanishawishi kwa hela, siji. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kuniita kwako, siji. Tukutane kanisani. Tuombe, mwambie mwenzako gharama. Sasa nikaenda kumwona zile ukifika hospitali zile kama hujawahi kuumwa nenda hospitali. Zile mashine vina vile fyu, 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 fyu. Amefungwa funga, amefanyaje huku tumbo limechanwa, amefungwa mke wake yuko nje pale analia tu. Anaona kwa kweli. Baada ya kusema bwana afande, tunaomba tupate mtu wa kumtuma aende Dar es Salaam apeleke hiyo sample. Kamtoa askari wangu akaenda. Majibu anasubiria ndani ya siku 7. Lakini anasema kuna dalili kubwa kwamba ni nini? Ni kansa. Sasa ameanza kufanya mazoezi. Anafika sehemu anakaa kambini, anakaa akitembea hivi kama gari imekatika center bullet, anakaa. Nikamwambia utakuwa unakutana hapa wanakofikaga wageni wa wafungwa hapo, nitakuombea hapo. Siku ya siku akamkuta pale, hey, jambo afande, jambo, naendeleaje? Naendelea mzuri. Mungu tu anisaidie, watoto wangu bado wadogo. Yeye mwenyewe anajua anakufa. Nikamwambia lete mkono. Kumshika hivi kuomba. Piga. Sasa unajua kelele ya mwanamume kambini sasa. Watu wakatoka ndani wakakuta ni mimi nimemshikilia pale. Anavyojinyosha huwezi kuamini kwamba lile tumbo limefanywa operation. Ni majani mapana. Wakasema yeye ni nani? Anapeleka mtoto wake English medium, yeye ni nani? Kuna mtu ananiambia wananifanyia hivi, nimekosea. Hujawakosea. Hujawakosea tu. Kumpeleka mtoto wake English medium, yeye ni nani? Kwa hiyo tumemwekea kansa, tuone sasa atawasomeshaje. Piga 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 piga, toa mataka, piga piga piga. Kila siku ikitoka anasimama pale, ananisubiri pale pale. Naomba, namuombea, majibu yanakuja, hamna kansa. Tumekaa tumekaa tumekaa, ameenda kwa kidonda kimepona, shwari. No cancer, no problem. Mtoto anasoma English medium. Anayekufanyia sio lazima umemkosea. Sio lazima. Niliwachekesha juzi watu kaambia hivi, nilikuwa na gari yangu ile RAV4, nakumbuka mtani, RAV4 yangu ile. Mlango wa abiria wa mbele ulikuwa ufunguki. Kwa hiyo ukifunga lazima umfungulie mtu, ushuke umfungulie.
Mke wangu anaenda kwenye vipindi vya kina mama, ni Jumanne. Wana maombi wanakaa pale. Sasa akawa amechoka, akamwambia bwana Baba Joe, naomba nipeleke kanisani. Nimekwambia panda, funga gari yako, hasha kiyoyozi, tukaenda. Tukakuta mama wameshaweka mduara wao pale, wana na vikoba vyao pale, na mimi nikapita na gari yangu sha pembeni kule. Nikashuka sasa kwenda kumfungulia mke wangu. Nikamfungulia mlango. Mama mmoja akamwona, anaitwa Mama Ruth. Mama Kabyemela kwa kudeka, yani mpaka mlango unafungulia, asema mimi ndo malikia wake. Nikamwambia kwa kiaya, watakuroga. Wao wanafikiri nimemfungulia mlango kwa mapenzi, kumbe mlango mbovu. Hilo tu, yani wewe unaweza ukawa unaroga unafikiri kwamba wakafikiri ni mahaba, kumbe mlango mbovu. Lakini sasa ili usionyeshe mbovu, umeshuka, unaenda pale unamfungulia, shuka dia. Asante. Kia wake. Hilo tu. Kwa sio ukasema kwamba mtumishi kwa nini hujamkosea, hujamkosea tu. Kuwa na nywele nzuri ana kipilipili pia anakupiga. Kuwa na hiki ana hiki pia anakufanyia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mgonjwa ametengenezwa. Amen, amen. Kwa nini mtu anaweza akaumwa? Vyanzo vya magonjwa. Vyanzo vya magonjwa. Chanzo cha kwanza cha magonjwa ni dhambi. Yaani kinachompa ibilisi uhalali wa kukutesa cha kwanza ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo inawezekana ukatenda dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unaweza kufanya dhambi, shetani akapata uhalali wa kukutesa. Lakini Kutoka sura ya 23, kitabu cha Kutoka sura ya 23 ule mstari wa 25, Kutoka 23 ule mstari wa 25, Kutoka 23 ule mstari wa 25, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Cha kwanza umtumikie Mungu. Kwa hiyo kama unatenda dhambi, kama umtumikie Mungu, kumtumikia Mungu sio lazima wote tuhubiri, sio lazima wote tuimbe kwaya, sio kweli. Lakini pale unapofanya watu wamuone Mungu, inawezekana ukawa ni mwalimu lakini unamtumikia Mungu pale pale. Wanafunzi wako wanajua kabisa mwalimu wetu Bwana anampenda Yesu. Kwa uko nyumbani ni mama wa nyumbani, lakini vile maisha unayoyaishi yanamtukuza Mungu. Amen. Sasa kama unakaa hivi hivi una faida, ni rahisi shetani kukufanya anavyotaka. Chanzo cha kwanza ni dhambi, lakini chanzo cha pili cha magonjwa ni ujinga. Umeokoka lakini umekosa maarifa. Mtu anakutesa kwa sababu umekosa maarifa. Kitabu cha Isaya 5 mstari wa 13, Biblia inasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Kujua tu kwamba kumbe mtu anaweza akakutengenezea ugonjwa, unaenda unafikiri magonjwa yote ni mpango wa Mungu, kumbe sio kweli. Umekosa maarifa kwamba mtu anaweza akachukua nywele zako akakufunga, anaweza akachukua hivi akakufunga. Mimi naambia watu kwamba wasiwasi ndiye akili, wasiwasi ndiye akili. Woga wa kunguru wa Zanzibar anaishi miaka mingi. Afadhali ukae kimachale machale. Mtu mnene kabisa hapa, sijamuona baba mmoja mnene hapa. Yaani mtu mnene kabisa kama mimi na nusu hivi, katoka kuoga, taulo lake katoka kuoga, kachukua taulo kalianika pale nje lenye maji maji, kunguru kaja kalibeba taulo. Hivi unaamini ni kunguru? Kunguru kabeba taulo la mtu mnene kweli zaidi yangu, kaondoka nalo huyo huyo, sio kunguru. Sio kunguru. Sasa watu mlikuwa juzi Chalinze, kuna mwinjilisti mmoja pale Chalinze, sijui siku hizi amehamia, alikuwa mama. Nikaenda Chalinze kufanya semina, nikafundisha. Baadaye akaniambia, mtumishi, mama yangu mzazi anaumwa sana. Nikamwambia nini? Ziwa, inasemekana ni kansa. Tumeanza kwenda Tumbi, lakini nataka kutupa rufaa tuende Muhimbili. Naomba muombee. Yuko wapi? Yuko Tumbi. Ndiko nyumbani huko nani Mlandizi. Nikamwambia Jumamosi aje, nitaanza naye. Jumamosi kweli akaja. Nilivyofika ofisini kwa mchungaji, yule mama amevaa dera lile kubwa. Binti yake akamwambia, muoneshe mchungaji, muoneshe mtumishi. Bwana akafanya hivi, akatoa ziwa. We!
Ziwa limejaa halafu linang'aa kama papai. Yaani mimi naanza kuhisi maumivu anayoyapata. Ziwa hili ni dogo, hili limejaa. Unajua unaweza ukaletewa mgonjwa halafu wewe ukamwangalia ukasema ye. Ukisema hivyo yule mgonjwa anasema basi kama mpaka mtumishi mwenyewe amefanyaje? Kwa kweli. Kwa hiyo namtia moyo, lakini kwa kweli huku ndani mimi mwenyewe nagwaya. Nikamshukuru Mungu, nikaanza kuomba. Niliumia sana. Mama ana mjukuu wake ana miaka 5, anaitwa Joshua. Pale wamehamia, amejenga na kafremu kake. Joshua anatoka anaenda kucheza kwa majirani. Kumbe mama jirani mshirikina, mchawi. Anawezekanaje akahamia hapa alafu yeye anaanza kutuuzia vitu? Akamvuvia Joshua nywele, hutaziona kwa macho ya damu na nyama, kwenye mkono. Akamtuma. Unatumwa sio kwa akili zako, aende akapige tumbo la bibi yake ili bibi apate kansa ya tumbo. Joshua yeye alivyokwenda akapiga ziwa. Wameweza kunywa chai saa 4, Joshua ameenda kucheza. Kamecheza baadaye huko kakarudi, bibi, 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 kwenye ziwa pwa. Bibi akasema, akasikia maumivu, wewe Joshua, wewe utaniua mwanangu. Bibi pole. Kakatoka tena kakaenda zake kucheza, kamemaliza kazi. Sio lazima naye kufa, mtu anaweza akabebeshwa mzigo. Tunataka twende kwa fulani tufa. Nani yule fulani huwa ila ana bodaboda wake. Sio lazima yule bodaboda awe mchawi, ila yeye anabebeshwa. Nyinyi mnasubiria muujiza. Uliwahi kujiuliza muujiza wa kunguru anavyopenda nyama? Eti akabeba nyama akampelekea Elia bila yeye kuila. Hivi nafikiri hivi unajua kunguru anavyopenda nyama? Huwa ukisoma ile andiko naelewaje kwamba kunguru akapewa nyama na mkate na asile akampelekea nani? Elia. Na jioni tena akabeba mkate na akampe kunguru. Unafikiri huo muujiza mdogo huo? Kwa hiyo kuna mtu anaweza akabebeshwa. Kumbe alisema tulimwekea nywele, alivyopiga baada ya kupiga kwenye tumbo, yeye alipiga kwenye nini? Kwenye ziwa. Kansa. Ziwa limejaa. Tukaanza kuomba sasa. Piga piga, toa manywele yenu, toa hiyo kansa. Yule mama anakamua ziwa mwenyewe, analiminya. Binti yake ndo anayelia. Yaani sasa kwa sababu amepagawa, wewe unaanza kuhisi yale maumivu kwa niaba yake. Kamua, piga, toa, piga. Mnatua, toa, toa, piga, toa, piga. Piga, piga, piga. Basi bana, toa, toa. Una adabu ya potea. Mama amka. Kaambia vipi? Safi mtumishi. Unaendeleaje? Akashika, mtumishi, ziwa langu limejaa lakini sisikii maumivu. Nikamwambia mimi nasema sisikii kabisa maumivu, sisikii kabisa. Usikii kabisa, sisikii chochote. Mwanangu, sisikii maumivu. Jumamosi, Jumapili ziwa liko shwari, limeingana mwenzake. Ni wangapi wanaumwa? Nimekushuhudia hivyo na kutafakarisha kwamba ujue kwamba magonjwa, narudia, magonjwa yapo. Usiwe jeuri. Weka chandarua, unasema rabababadarabokoria ndiribo, nageuka na kuwa mwali wa moto, mbu hatonigusa. Wewe simjaribu Bwana Mungu wako, atakugusa na malaria utapata. Usiende kukemea. Ukishaumwa wewe nenda hospitali. Lakini ninachosema cha kwanza, anzia wapi? Rohoni. Ili kama kuna korokoro limepangwa, ulipangue rohoni, halafu ndio uende wapi? Mwilini, kushughulikia mwili. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona rohoni. Mwilini ndio maana bado unaumwa, mwili unatakiwa kushughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba kumbe magonjwa yanaweza yakatengenezwa. Lakini nimesema cha kwanza ni dhambi, cha pili ni ujinga, cha tatu ni kutoka kwa shetani. Ameamua kukutesa tu, ameamua kukutesa. Ayubu sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Ayubu sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Mungu alimwambia shetani, tazama Ayubu yuko mkononi mwako, nyosha mkono wako lakini usiguse roho yake. Alivyonyosha mkono akamgusa tu, tayari majipu. Majipu akaenda kwa daktari, majipu na vijipu uchungu, kumbe ni shetani amemgusa. Inawezekana ni hayo ukawa ni vyanzo. Lakini kwa nini mtu akufanyie? Kuna sababu kubwa mbili.
Sababu ya kwanza nimekwambia chanzo cha magonjwa ujinga, dhambi na shetani. Lakini kwa nini mtu anaweza akakufanyia? Kuna sababu kubwa mbili, naomba nishughulikie moja ili tuingie kwenye maombi. Hii ni saa 12 kasorobo. Sababu moja, wivu. Hebu mwambie mwenzako wivu. Jamani, wivu ni mbaya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 17. Biblia inasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio wale wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Hebu sema wamejaa wivu. Aliyeondoka ni kuhani mkuu, kwa lugha nyingine ni askofu, ni mkuu wa kanisa, ni mchungaji, amejaa wivu. Kwa nini hao watu wanahubiri? Kwa nini hao watu kwa nini watu wanamsikiliza? Badala ya kufurahi kwamba tunafanya kazi ya Mungu pamoja, yeye amejaa wivu. Niliwaambia hapa wanakwaya, kwaya imetoka Chunya, imeenda kurekodi AICT cha ng'ombe na vyakula vyao na kila kitu. CD yao ina nyimbo 10, nyimbo 7, soloist ni mtu huyu mmoja. Mimi nina semina pale. Siku ya kwanza amepanga, siku ya pili sasa waanze kurekodi. Soloist kwani anaimba? Sauti imekata. Lete mayai, tangaza tangawizi, changanya na asali, wakampa akanywa. Wapi? Ya kwanza, ya pili. Wanazidi kula ugali hapo na chakula chao kinaisha. Siku ya kwanza, siku ya pili. Na hakuna watu wa ovyo kama wanakwaya. Hawapendagi kuja kwenye maombi. Wao ni kuimba tu. Shetani mwenyewe alikuwa mwimbaji maarufu. Usifikiri kama shetani unamkwepa kwa kuimba. Yeye alikuwa anaimba, ni maarufu. Kuna wakati ukamwambia basi tuombe. Sasa wa hapa hako kapengele mmeshinda. Lakini wengine kusema tuombe, yeye anaanza kuwapigia kinanda. Unachukua ni wewe una cha kuombea? Anawachombeza nyie muombe, yeye anafanyaje? Mpaka unaangalia kuna watu wamerogwa vibaya unajua. Wewe tunaomba kubatilisha magonjwa, tunaomba kushughulika na nguvu ya asili, yeye anapiga kinanda tundululu. Ukiangalia hapa hela hana, hajaoa, pesa nini? Hata juza kabisa. Unajua mtu ukimwambia umerogwa, anasema ndio umesharogwa. Yaani ukirogwa sio mpaka utembee hivi umevaa nguo ya ndani kichwani. Yaani unafanya kusema leo tunaomba kushughulika na nguvu ya asili kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili mtu anaomba, yeye baada ya kuomba anapiga kinanda. Tun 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 tun. Nyie mnashughulika, unamcheki. Ukimuuliza una hela? Umeoa? Nikurushie hela kwenye simu, asema watakata, amekopa. Omba basi. Tundururu. Hapo unarusha jiwe gizani kusikia limempata. Sasa siku ya 4 wakasema hata mwalimu akasema, lakini hapa semina sina, si unajua cha ng'ombe studio iko chini wakati ule, mimi niko naendelea na semina. Na ile nimetoka nataka kuondoka, mchungaji akasema bwana mtumishi, samahani, kuna mgonjwa. Kaambia mchungaji, nimechoka kiasi ambacho sitaki hata kuongea. Asema hapana, naomba wasikilize. Kaambia hamna. Hapana mtumishi, naomba, kwa sababu yule soloist wao kaambia haya, akapeleka ofisini kwake, ofisini kwa mchungaji. Kaja soloist na mwalimu wa kwaya, akanielezea. Sasa mimi nimejichokea. Kaambia lete mkono. Ninaugeuza mwili wake kuwa moto. Aliyemfunga ni mwanakwaya wa sauti ya 3. Yaani wako wote kwenye kwaya wametoka Chunya kwenda kurekodi. Kaimbaji kamoja kamwanga. Naweza kusema yeye ana solo peke yake, kwani sisi wengine hatutaki kusolo? Kwani wewe umenyimwa sauti, si usolo na wewe? Yaani kuwa na sauti nzuri tu, jamaa akamute mwenzake sauti, na yule aliye mute ndio anajitahidi, lete mayai, lete na asali, tuchanganye na asali na nani kidogo na tangawizi, kumbe ndiko kaliko mute. Unajua mwalimu wa kwaya asira inampanda kwamba sisi tunaenya, kumbe Lusi tuko naye kumbe hii. Nikimwambia ukataka kupigwa nenda ukashindana naye mwilini, Haya ni ya rohoni, you cannot prove that. Huwezi kwamba unaweza sema mapepo yametuambia, thibitisha. Huwezi. Kaambia hii vita ni ya rohoni. Piga, achia sauti yako. Piga, piga, achia sauti. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Ongeza asante. Asante Yesu. Haleluya, haleluya. Siku nne anakula mayai na tangawizi na asali. Aliye mute yuko naye sauti ya tatu. Alivyoshuka sema jamani, na kaliko mute, jamani, jamani, oh haleluya, Mungu mwema. Mungu, mwalimu anakacheka natamani lakini sasa nimemwambia ukisema tu imekula kwako. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Usishindane mwilini, hata ukimuota ndotoni siamka asubuhi kaacha kumsalimie. Iwe ila wewe rudi rohoni, sema nakwenda na kufuata uliyenijia ndotoni kwa sura ya Kabyemela, ni wewe au sio yeye, na kupasua asubuhi Kabyemela. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwilini shenzi shenzi, na wewe ulishashindwa. Amen, amen. Muda wangu umeenda, sasa nataka tuombe. Amen. Sasa ombi hili sasa, magonjwa tunaomba lini? Kesho. Ila nitakuelekeza namna ya kuomba. Kwa hiyo mashetani wanaweza wakatumwa. Andika neno hili, nimalizie hapo. Mtumishi wa Mungu, kimaliza hapa nitasoma neno, taombea bahasha, tagawa, tuingie kwenye maombi yetu ya jana. Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19 hadi 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 19 hadi 22, neno la Mungu linasema, Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwae Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na hivi, akatokea pepo. Hebu sema akatokea pepo. Kwenye kikao cha Mungu Baba. Unajua kuna watu wanashangaza, sisi kanisa letu la mtume na nabii mapepo hayapo. Mapepo mbinguni kwenye kikao cha Baba, pepo akatokea. Hapa ni mbinguni, pepo akafanyaje? Akatokea. Kibwengwe, sheitani akatokea. Akasema mimi nitamdanganya. Mheshimiwa, usihangaike kutafuta kudanganya, tenda hiyo nipe mimi. Mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? Hebu fanya mfano, hebu tufanye, tutolee, utamdanganyaje? Pepo akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Maana yake in a physical, sio kapepo ka uongo, ila kataondoka, kakifika kanaenda kuwa pepo wa uongo kwenye vinywa vya nani? Vya manabii. Ahabu alikuwa aendi vitani mpaka aingie kwenye maombi awaulize manabii. Kwa hiyo akasema mimi anapendaka kuuliza manabii, nitakaa kwenye nini? Kwenye mdomo. Huku ingine kenye kanakaa hapa. Ahabu ilivyokuwa na hamu ya kwenda vitani, akasema lazima niite watumishi wa Mungu. Akamwita wa kwanza, Bwana tuombe, nataka kujua ile vita Ramoth Gileadi nitashinda. Wakaomba. Nabii akaibuka akasema, kama Mungu wangu aishivyo, utawashinda adui zako, watakupa kisogo. Kumbe kanako ongea ni nini? Ni kakibwengwe kwenye kinywa cha manabii. Akasema okay, sawa, ngoja nitafute wa pili. Wa pili alivyokuja akasema, mfalme, nimeona wakikimbia wakikupa kisogo, wakikimbilia milimani. Sema yes, asante Mungu, hapa nashinda. Akamuita watatu. Watatu ndiye aliyenifurahisha, akaja na pembe za ng'ombe. Akamwambia mfalme, ndivyo utakavyowaswaga adui zako. Kumbe ni vipepo vimekaa kwenye nini? Kwenye midomo. Akaenda vitani, akafia kule kule. Kakaingia kakawa pepo wa uongo. Kumbe anaweza akaingia akawa pepo wa hasira. Mimi na hasira zikinishika siongei siku hizi. Sitaki ongea na mtu. Yaani kitu kinavaa hapa, una jini. Hasira gani siku tatu hujaongea? Na muwe na hasira ila jua lisichwe. Yaani maana yake ukichukia saa 12 kufika saa 12 jioni umefanyaje? Wewe una miaka mitatu una hasira, mtu ni mtu wewe. Anaweza akaingia akageuka akawa pepo wa uongo. Kuna kijana mmoja Mtwara, kuna kagorofa kama hivi hapa. Tukianza kuomba yeye mwenyewe anapanda kule juu. Anaombaga peke yake. Simu yake alifahamu, mtumishi nisaidie.
Akasema ukianza kuongoza maombi sema kwa damu ya Yesu, anarudia vizuri. Ila ukimwacha sasa achanganye, akisema Baba ninatukana balaa. Yaani yeye hata akijita sasa ile anapanda kule juu. Nikamwambia kamwekea mikono, hebu sema kwa damu Yesu, kwa damu, kwa damu. Twende kuomba, nageuka we ana matusu utafikiri ndani amewekewa kanda. Kamdomo sio ka kwake. Kuna watu wanaongea kama wamemeza kanda. Akageuka akawa pepo. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Enyi mashetani mliopewa damu mkanywa, mliopewa ubani mkala, mliopewa udi mkala, mkaja kwangu mkageuka na kuwa ugonjwa, kuwa presha, vidonda vya tumbo, kuwa kansa, kuwa muwasho, jioni ya leo na wateketeza. Teketea, teketea, teketea. Wewe uliyekuja kwangu ukageuka kipanda uso, jioni ya leo teketea, teketea, teketea. Wewe uliyekuja kwangu kawa presha, teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Waliotumwa wakaja kwangu wakageuka wakawa. Sahau hilo neno. Amen. Kesho nitafundisha kidogo, nina upako na wagonjwa. Nataka tuombe angalau semina hii. Yale makorokoro, mara kiuno, mara mgongo, miguu inawaka moto, mara sukari, mara nini, watu vyakula vyote vitamu amri. Jamani, mboga mboga, mboga mboga, unajua ndio zinapendeza, mboga mboga, mboga mboga, unakula mboga mboga, mboga mboga. Wewe kula nyama, kula vitu hivi. Unajua nyama choma, wewe unajua eti naletea nini, unapata goito sijui nini vile, kukila nyama ya mbuzi unakulaga yenyewe mara ngapi sasa kwa mwezi? Vitu vyote vitamu umenyang'anywa. Kesho ningekuwa naweza kusema tukimaliza tupige kisinia hapa. Kwa hiyo kesho natamani tuombe kwa habari ya magonjwa. Amen. Nikuhakikishie kuna watu wanaumwa, ila Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Mungu anakufungua katika jina. Sio kwamba atakufungua baadaye. Yaani tukiomba tu kesho, kuna watu watatoka hapa kesi yako imeisha. Imeisha katika jina la Yesu. Lazima tuyapiga. Mimi nawaambia hakuna maana ya kuja kwamba nendeni na amani ya Bwana huku na pressure na vidonda vya tumbo na UTI sugu. Hamna. Tunataka vile vinavyokuta, ama ni ugonjwa wa kutengenezwa ama ni wa asili, bado Yesu anafanyaje? Anaponya. Kwa hiyo kesho nataka tushughulike na magonjwa. Amen. Ninatamani sana, unajua kwa nini nikifundisha kama hivi, natamani sana sasa wale waliojifunza sasa, kesho nikifundisha somo jingine nikija kugusia hapo kwamba tuombe, wanaelewa. Sasa kuna mwingine atakaye kuja kesho, sifundishi magonjwa, ila kuja kuomba naombea nini? Magonjwa. Atakuja kwa damu ya Yesu teketea, wala hajui alitokea wapi. Ndio maana natamani kwamba by the way, hata kama uumwi si uombe, wekaga tu akiba ya maombi. Amen. Usije kusema namshukuru Mungu siumi chochote, weka akiba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli na pekee. Imeandikwa vitu vyote ni watumishi wako na vitu vyote vinasikia. Bwana Yesu ulisema na upepo kasikia, ulisema na mtini ukasikia, Yoshua akasema na mawe, mawe yakasikia. Ezekiel akasema na mifupa mikavu, mifupa mikavu ikasikia. Nazungumza na bahasha hizi, hizi bahasha nazitakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa bahasha hizi kwa damu ya Yesu. Ninaziweka wakfu, ni vyombo vya kubebea sadaka kwa ajili ya kufunguliwa kwetu dhidi ya nguvu ya asili, katika jina la Yesu na kwa damu ya kondoo. Yeyote atakayetia sadaka kwenye bahasha hii, Bwana Mungu wa majeshi ukaipokee na ukawe ndio mwisho wa mateso yake katika jina la Yesu. Nimeziweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Aisee, gawa bahasha. Mbona umeleta chache? Mbona umeleta bahasha chache? Lete bahasha bwana. Wewe ndio unapendaga kuwapakulia watu chakula. Sasa usingeombea zote. Ehe, amenikumbusha na maombi. Na maombi. Aisee, chukua.
Na maombi, kama una maombi yako weka kwenye bahasha. Nilisema kwamba yale maombi wakiwa wanahesabu sadaka, yale maombi mnisaidie, mnikusanyie, kesho nitaondoka nayo kwa sababu sitawasubiri muhesabu sadaka. Lakini naomba wewe weka, kama uliandika maombi yako kama nilivyosema kwenye bahasha yako weka na hayo maombi yako. We, na mimi bahasha yangu ninayo. Gawa mpaka kule nyuma. Pamoja kwamba muda wangu umekwenda, lazima dakika 15 tuombe. Nataka kuna bahasha. Naomba tutoe hii mimbara. Nilimwomba mama kwamba tutumie madhabahu pale. Kwa hiyo tuwekee chombo cha madhabahu pale madhabahuni. Kama Ana alivyopanda madhabahuni akapeleka sadaka yake, akampeleka na Samueli. Tukishaomba utapanda mwenyewe madhabahuni, utaipeleka sadaka yako pale. Na kila kilichokushikilia nguvu ya asili lazima itakuachia katika jina la Yesu. Tayari Fungua milango yote miwili. Mimi ya kwangu iko hapa, napambana na uzao wangu. Nilikwambia inawezekana wewe yamekukuta, basi achana nayo, yamekukuta wewe, basi pambania uzao wako. Umeshaumia, basi pambania uzao wako. Usije ukateseka kwa sababu kama wewe ulikopitia wasipitie wao. Kwa hiyo tukifika muda wa kutoa sadaka, unapanda madhabahuni, unaachilia sadaka yako. Ukiachia sadaka yako, maana yake unajikabidhi wewe na uzao wako kwa Mungu akwena pekee, na ile nguvu ya asili siwe fungu lako tena. Usirisi tena chochote kibaya kutoka huko. Tukimaliza kutoa sadaka tunarudi huku, mchungaji yupo anatubariki, tunaondoka. Tayari jamani, Simama kwa miguu yako. Ukiwa umeweka bahasha yako, kumbuka kama uliweka maombi yako, kama ukuweka maombi ulikuwa hujaandika, wewe utaandika tu, hata kesho utanipa hayo maombi. Niombe kwamba mtafute mfuko. Nimesema usiandike jina lako wala usiandike namba yako ya simu. Mimi kazi yangu ni kwenda kuyaombea. Nikimaliza kesho Jumanne, Jumatano na Alhamisi, Ijumaa nayarudisha tena hapa. Nitayashughulikia hapa hapa, nitayachoma moto hapa. Sihitaji tena. Shika sadaka yako, simama kwa miguu yako. Hata kama unaumwa kiuno, wewe simama. Mungu anakuja kushughulika na wewe. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu imeandikwa, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Bwana Yesu, jioni ya leo nimekuja kwako kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Ninayo sadaka mkononi mwangu, ni vichache kati ya vingi ulivyonibarikia. Sadaka hii naiambatanisha na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo imeandikwa, nimeweka damu juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho wa nafsi. Kwa sadaka hii, kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya asili iliyonifuatilia toka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu, jioni ya leo ninajitenga nayo kwa damu ya Yesu. Nguvu ya asili, magonjwa, kutokuolewa, ndoa za mitala, umaskini, magonjwa ya kutesa, leo najitenga kwa damu ya Yesu. Mimi na uzao wangu tunajitenga na nguvu ya asili kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, mizimu ya ukoo, ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, mlionifuatilia kwa miaka mingi, jioni ya leo najitenga na nguvu yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana za ukoo sio fungu langu kwa jina la Yesu. Ninajitenga Na ile nguvu ya asili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninajitenga. Anza kujitenga katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninayo damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili, ile nguvu ya asili, roho ya kutokuolewa, roho ya kutokuolewa, ndoa za mitara, ndoa za mitara, magonjwa ya kutesa, vifo kabla wakati, vifo kabla wakati, kusingiziwa uchawi, roho za umaskini. Leo najitenga, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenga mimi na uzao wangu, najitenga mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili, ile nguvu ya asili, ile nguvu ya asili iliyonifuatilia kwa miaka mingi katika jina la Yesu, kubeba mimba kabla ya wakati, raka bobokolia, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili, ile nguvu ya asili, kuzika watoto, kuzika watoto, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo najitenga, ile nguvu ya asili, yale magonjwa, yale magonjwa ya kuteswa katika jina la Yesu, wote ni sukari, vidonda vya tumbo, vifo vya kuparalaizi, leo najitenga katika jina la Yesu. Kuchanganyikiwa, roho ya ukichaa, rabokolia, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Omba jitenge wewe na uzao wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba jitenge wewe na uzao wako, taja watoto wako kwa majina yao katika jina la Yesu. Roho za utasa, ule utasa katika jina la Yesu, leo najitenga, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yale ya kutesa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya kuolewa na kuachika leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii ninajitenga, ile nguvu ya asili haitonipata tena katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili haitonipata tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile nguvu ya asili leo najitenga. Omba jitenge, omba jitenge, usinyamaze, usinyamaze. Wera bobokolia.
Kwa jina la Yesu, jitenge na nguvu ya giza, najitenga nayo, najitenga nayo kwa jina la Yesu na kwa damu la kondoo. Roho za kutengeneza, madawa ya kutengeneza, magonjwa ya kutengeneza, najitenga nayo, najitenga nayo magonjwa ya kutengeneza yanayotesa ukoo wangu kwa jina la Yesu, kwa damu la kondoo, najitenga, najitenga, najitenga na roho za kichawi, na roho za kichawi katika watoto wangu, familia yangu, najitenga nayo. Roho ya wivu, roho ya kutokubalika kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kukataliwa najitenga nayo, najitenga na roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa, na roho ya kukataliwa kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo. Roho ya wivu kwa damu la kondoo, hiyo roho ya hasira najitenga nayo. Nguvu ya asili ya hasira kwenye familia yangu najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo. Ya nguvu ya asili ya kutofanyikiwa, ya kutofanyikiwa, ya kutofanyikiwa, ya umaskini najitenga nayo, najitenga nayo kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo. Hiyo nguvu inayonitesa najitenga nayo, najitenga. Inayotoka kwenye vizazi hadi vizazi najitenga nayo kwa jina la Yesu. Najitenga na nguvu yoyote inayonitesa, nguvu ya siri najitenga nayo, ya kutosoma, ya kutosoma, ya kutosoma darasani, ya kutoelewa, ya kutofika chuo kikuu, najitenga nayo kwa damu la kondoo. Kwenye uzao wangu, kwenye watoto wangu, hiyo roho, hiyo nguvu ya siri inayosababisha tusifike vyuo vikuu, najitenga nayo, najitenga nayo. Hilo nguvu ya siri ya ndoa za mitaala najitenga nayo kwa damu la kondoo. Najitenga na ndoa za mitaala, ndoa za mitaala, kuzalia nyumbani na kutenga, najitenga na hiyo nguvu ya kutolewa, ya kutufunga harusi, najitenga na hizo roho kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo. Iko nguvu ya siri. Sasa basi najitenga, najitenga na nguvu za kizi, na nguvu za siri, na nguvu za siri kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye eneo langu, najitenga, najitenga. Roho ya kukataliwa kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo najitenga nayo. Ya kukataliwa, kila nguvu ya siri ya kukataliwa najitenga nayo, natoka, Natoka kwenye nguvu hizo, siko tena, siko tena kwenye nguvu ya asili. Kuanzia hivi sasa najitenga, najitenga, najitenga kwa damu la kondoo. Niko huru, niko huru kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu. Najitenga na nguvu za giza, na nguvu za giza, na roho ya kichawi, roho ya kichawi, asili ya kichawi, asili ya kichawi, asili ya uganga, najitenga nayo kwenye familia yangu. Hii asili ya uganga najitenga nayo.
Kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ule ulevi, roho za ulevi, roho za uzinzi zinazotesa familia, leo najitenga, leo najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninahama, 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 ninahama toka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu kwa namna ya rohoni. Leo nahama, leo nahama, leo ninahama, sitorithi chochote kiovu toka kwa baba au kwa mama. Ninahama mimi na uzao wangu, ninahama mimi na uzao wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sante mfalme wa falme, sante Bwana mabwana, sante Mungu wa mingi yote. Baba ninakutukuza, Baba ninakuadhimisha, Baba nalibariki jina lako, naliabudu jina lako. Sifa, heshima, adhama na utukufu ni vyako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ukiwa umesimama Mwinji, hebu nisaidie Marko Mtakatifu sura ya 8. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Mungu alivyotaka kumbariki Ibrahimu akamwambia toka wewe. Nikajiuliza kama Mungu sasa alishindwaje kumbariki Ibrahimu akiwa nyumbani kwake mpaka akamwambia toka wewe kwa baba yako na mama yako uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Maana alikuwa anawatenga. Marko Mtakatifu sura ya 8. Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 hadi 26. Lakini alikuwa alimtenga kwa namna ya mwilini. Sisi tunajitenga kwa namna ya rohoni. Unasema ninahama kwa sadaka hii. Yaani ukiwa unapanda madhabahuni nitakuongoza maombi, ukiwa unafika unasema kwa sadaka hii ninahama kutoka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu, sitarithi chochote kibaya. Sijasema ukipata shida usiende, ni ndugu zako kabisa uende, ila kwa namna ya rohoni vile vitu vitakuwa vikuhusu wewe. Amen. Nisomee mtumishi.
Neno la Mungu linasema wakafika Bethsaida, wakamleta kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Amen. Hebu sema hata kijijini usiingie. Sasa swali ni kwamba kwa nini asiingie kijijini? Alimkuta kwenye kijiji, labda ni hapa wana semina. Akamwambia bwana mtumishi, mtoto wangu huyu ana kipofu. Akasema okay. Badala ya kumwombea pale, akamtoa pale, akampeleka sehemu nyingine. Akamwombea alivyopona, akampeleka nyumbani kwake, akamwambia hata kijijini usifanyeje? Usiingie. Uwe na uhakika kuna mahusiano kati ya upofu wako na kijiji. Kwa nini Mungu alimwambia Ibrahim toka wewe huku uhamie huku? Maana yake kuna vitu huku hutatoboa. Walihamishwa kwa namna ya mwilini, sisi tunahama kwa namna ya rohoni. Nitaendelea kuwa Kabyemela, nitaendelea kuwa Kabyemela, lakini hata wakipiga manyanga sema uzao wa Kabyemela, wakatuita, mimi siendi. Kwa sababu gani? Nilihama kwa namna ya rohoni. Ni kweli nitabaki ni uzao wa Kabyemela, ila yale mambo ya kwetu yale yaliyokuwa nayafanya yale hayatanipata mimi na uzao wangu, mimi nahama. Amen. Shika sadaka yako, sema kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, Bwana Yesu, ninayo sadaka mkononi mwangu. Kwa sadaka hii naiambatanisha na damu ya Yesu, ninahama kwa namna ya rohoni kutoka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu, na kwa sababu hiyo kila laana la familia, yale matatizo ya ukoo hayatanipata mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu ya ukoo, Mimi sio mali yenu tena, nimehama, ninahamia kwenye ukoo wa Bwana Yesu. Kuanzia leo, yaliyoshindikana kwenye ukoo wetu nitayafanya mimi, nitayafanya mimi kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kama Ana alivyoleta sadaka madhabahuni pako pamoja na mwanae Samueli, jioni ya leo ninakuja kwako na sadaka yangu mkononi mwangu. Kwa sadaka hii ninahama kutoka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tuanzie nyuma, kwa damu ya Yesu. Leo nahama, leo nahama kwa damu ya Yesu. Ninapoachilia sadaka hii, ninajidhabihu kwako Mungu wa kweli na wa pekee. Nimehama toka kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninahama, ninahama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile laana za familia hazitonipata mimi na uzao wangu kwa jina la Yesu. Yaliyoshindikana kwenye ukoo nitayafanya mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka hii leo nahama kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu naipatanisha na ya kwako Mungu wa kweli na wa pekee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale laana, zile laana, kutokuolewa, ndoa za mitara, vifo kabla ya wakati, kuzika watoto, roho za umaskini, kutokusoma, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Zinaniacha mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nipokee mimi na uzao wangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nipokee mimi na uzao wangu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawezekana yuko aliye hapa kwamba ukoo wetu uwe ni wa mateso, lakini leo ninaapa kama Mungu wangu aishivyo, leo ni mwisho wa mateso yangu, leo ni mwisho wa taabu yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nahama, leo nahama, leo nahama. Ewe anga sikia, ewe bahari sikia, ewe nchi sikia, mimi nimehama, nimehama kwa rohoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale matatizo sio fungu langu tena, kwa damu ya Yesu. Madhabahu hii tunza kumbukumbu kwamba leo siku ya 3 ya mwezi wa 8 nimehama, nimehama, nimehama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nimehama mimi na uzao wangu, na uzao wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alama, chapa, mihuri ya kishetani nianzia leo ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitaonekana wala kujadilika kwenye madhabahu za ukoo wa baba yangu na mama yangu. Nimehama, nimehama kuanzia leo ninaitwaa chapa ya Kristo mwilini mwangu. Kutaabika sio fungu langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatanipata wala magonjwa hayatakaribia hema yangu. Kila ubaya Kila ubaya uliopangwa juu yangu ninakataa, ninakataa ule ubaya kwa watoto wangu, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kazini kwangu, nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakataa ule ubaya, hautonipata, hautonipata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa ya kutengenezwa leo iwe mwisho kwa damu ya Yesu. Yale magonjwa yaliyotesa ukoo wangu kwa miaka mingi leo iwe mwisho kwa damu ya Yesu. Nimehama, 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 nimehama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliapa kwamba sisi ni wa kuteseka, na mimi leo kwa sadaka hii ninaambatanisha na damu ya Yesu. Ninaapa yale mateso ni mwisho kwangu, ni mwisho kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mateso ni mwisho kwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, uyapokee maombi yangu na sadaka zangu kama ulivyopokea sadaka ya Nuhu jioni ya leo. Itakabali sadaka yangu, nami natamka kwa sadaka hii nguvu ya asili sio fungu langu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama ulivyonena ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tendo hili ni la imani. Amen. Nikuhakikishie umehama. Yaliyoshindikana kwenye ukoo yalazimishe uyafanye wewe katika jina la Yesu. Kama ambavyo nimekwambia mimi sio rahisi rahisi, shetani atakataa kwamba iwezekane kusema mimi yaliyoshindikana fanyaje na yafanya, na unalazimisha. Amen. Hautateseka tena katika jina la Yesu. Sasa kesho tutakuwa na nafasi ya kuomba kwa habari ya magonjwa. Mungu anisaidie, nataka nifundishe dakika 40 tu, lakini 20 nishughulike na magonjwa. Hakuna raha yoyote ya semina hii kuimaliza afu watu wanaumwa. Amen. Kwa hiyo kesho nataka tuombe, na Mungu akinipa neema nitafanya msako mwenge auruki kijiji. Unajua? Ulikuwa umezoea kiti kwa kiti, sasa hivi mwenge auruki kijiji. Tutafanya msako hapa tuhakikishe aliye mgonjwa Mungu anakufungua angalau mwezi wa 8. Mungu amesema ni mwezi wa kuinuliwa, basi Mungu aonekane kuanzia kesho. Amen. Kwa habari ya afya yako. Amen. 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 Wakati tunamkaribisha mchungaji aje atubariki. Hebu sema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen.